For age inakwanga from 30 and below. Like a country like Germany, okay, this is what happens in Germany. Lazima usome language. Embassy ya Germany in Kenya haiwezi kupea visa kama una hiyo language certificate. So if yourself, if you're below 26, you can try before like applying for the au pair or whatever, lazima usome kwanza ukuwe na hiyo language certificate, right? Like mahali niko saizi, from October age limit itakuwa 25 and below, but for now it's 18 to 30. Like a country like France, it's 18 to 30, Denmark 18 to 30. You just try your luck. Yeah.
Oh, okay. So what was I about to ask? Watu wameuliza about unafaa kutarajia mshahara kiwango gani? Najua mshahara watu wengi hatupendi kudiscuss, lakini tunaweza peana range kiwango hii tu kiwango fulani, because najua watu wako Gulf na siku ingine watu wametuuliza kama mshahara ya Gulf ni kiwango nini, nitoke Gulf niende nikafanye kazi Netherlands. Walijaribu kucompare mshahara, lakini kuna vitu mingi.
Okay, this is what I'll say. Au pair is a program, okay? It's a cultural exchange program. So the government in Europe, for them, au pair is not a job because, like, as you know, in these countries, lazima ulipe taxes and a lot of things. So when you come here, pesa yenye unalipwa, they call it pocket money. You see? Like huyu mwenye anasema 260, it depends with the host family mwenye umepata. Okay? But mostly they start with 280 and above, but depending with host mwenye umepata. That's around Maybe that's something.
Currency?
Yeah. You know?
That's something K.
Yeah. Like let me tell people yeah, let me tell people like this.
So
Unaweza sema like maybe for example in Qatar you're earning maybe 40,000 and maybe you uangalie like ukikuja huku utapata maybe the same amount ama less amount. This is what I'll say. In Europe you have so many opportunities, and au pair visa, it's the only easiest visa that you can get. Okay? The moment ushafika huku, like you always hear that mtu mwenye ako kwa ground, it's very easy for them to get a job than ukiwa Kenya. You see? So the good thing, ukishafika huku, maybe you can go like a country in Germany, there are so many opportunities. Unaweza maliza au pair and then you do volunteer, and then after volunteer you go to school. You see? We always try to look at the side of utapata, what are you going to gain? Not necessarily pesa. We don't look about the money yenye tunapata, but what are the opportunities after that program? You understand? Yeah.
Lakini nao kazi, najua kazi iko na mpangilio wa kazi, yani mpangilio ya kazi ya pale ni kiwango gani? Because najua kuna watu wananisikiza hapa, tuko watu 90 na najua kuna watu wenye wako Gulf na huwa wananiambia hata kutoka nje ni ngumu sana. So mpangilio wa kazi ya ukiwa au pair in Europe ni iko aje?
Okay, so I'll give an example with myself. With the experience yenye nimekuwa nayo nikiwa Gulf. It's a two different thing because sometimes I even sit down and tell myself huku ni kama nimekuja vacation, because when I compare kazi yenye nilikuwa nafanya Gulf, it's very different. Hapa when time yako ikiisha ya kazi, you're not supposed to do anything. And kama ni siku zako za off, you have 2 days off, that is Saturday and Sunday, na huwezi fanya kitu because hizo ni siku zako za off. And then when it comes to like let's say for example kuosha hao, we only do it once in a week, once in a week. The rest of the, yeah, the other days is just maybe tidying up kidogo, like vacuuming and just making the house look tidy, but the work is not heavy. Huku you're not even allowed kufanya kazi ya nje like garden, kuosha madirisha and everything, but not unless, like let's say for example mkisikizana na host wako, or maybe ukiona mahali ni kuchafu and you know we, like when you to adult, kuna vitu hufai kuambiwa in as much as unalipwa, you just do it out of cause unataka, but please.
Kuna mtu ananiuliza ako pande ya YouTube ananiuliza Most websites zenye watu apply for au pair zinakataa watu wenye wako between 26 and 30 years. So anasema utusaidie website zenye zinakubali watu wenye wako na hiyo age bracket na ni wanaume. So ni kama anatumia Au Pair World, ndio najua inakataa kataa nini. Mungai, uko na website ile, kuna website niliona Paulina ametueleza jana kwa video, ni venye sijaziandika mahali and my memory is very short.
Yeah. I think we have Great Au Pair, we have Energy Au Pair, we have aupair.com, and then there's this website inaitwa Naninina. You guys, Naninina.
Inaitwa? Aha. Najaribu kushika hiyo spelling.
That is the, oh, I think I can type it.
Nani unaandika nani?
Nani, yeah, Naninina Au Pair, yeah.
Alafu naandika the word nani? Oh, you are writing.
Evo.
Oh, nimeiona.
Yeah, yeah.
Aha.
So I've recommended so many people on that website ya Naninina and they've gotten host.
Nimeiona.
This is what happens.
Nina.
Your Naninina agency is the agency that I used when I came here. So this is what happens when you create a profile kwa your website yao. They help you get a host family. Wanakutafutianga host family. And this is what you do. Ukicreate profile kwa nini yao, kwa website yao, kuna hiyo part yenye wanakuambia like you create a video of like you introducing yourself. That gives you like I don't know if it's 90% of you getting a host. Like you marketing yourself, put everything there kwa hiyo ka video kako, like introduce yourself, sema wewe ni nani, experience. Hata kama hujaikaa na watoto, hakuna venye unaweza pewa watoi and then ushindwe kukaa na watoto. Just put everything there kwa hiyo video introduction. Yeah. So if Au Pair World is not working for you, try that one of Naninina.
Nilikuwa na
Yeah.
nimeona na nini na ndio nilikuwa naifungua pande ya YouTube. So kama unataka kuiona venye inakaa unaweza enda YouTube uione pale because nimeiopen. Umesema wacha nirudie na nitakurudisha nyuma kidogo. Kuna Naninina, kuna Au Pair World, kuna The Great Au Pair. Am I missing one?
Na kuna Energy Au Pair, kuna Energy Au Pair,
Au Pair. Aha.
and pia kuna Aufini, but for Aufini you have to subscribe.
Nini?
Lazima ulipie. Yeah.
Lakini ndio watu wanalipa 2,000 ama 1500.
You pay.
Yeah.
If how much are people
Yeah.
Yes.
paying kwa Au Pair
Alafu mine I paid around 1200 around there.
Kenya?
Yes.
And ukilipa
Alafu Great Au Pair is also good. They respond, but now it has a lot of scams. Kuna wale wanaweka namba zao hapo, when you click to that number, the website inakuambia don't continue, it's a scam. So you have to be very careful na Great Au Pair.
Kwa sija Oh, the Great Au Pair. Kuna wenye ni scam.
Yeah, wengine wamekuja hapo kama scam. They favorite you because the Great Au Pair, they ask to the family favorites you.
Oh.
If you favorite back and click to the contact number, inakuletea WhatsApp contact number, and then immediately the website inakuambia it's a scam, don't proceed. Yeah.
Oh, okay. So watu pia wakuwe careful, usikimbilie kulipa vitu. Nimeona watu hata today in the morning wakiniambia niwapee namba ya mtu fulani na sija verify na anaitisha pesa mingi. Watu wasikuwe mbio sana na kulipa hizi vitu zenye zinaitisha pesa mingi, kwa sababu tutaenda hapo watu kugongwa pesa and watu watakuwa wameumia. So Mungai, naona wataka kuongea.
Yeah, I want to say something. There's a friend of mine, not even a friend, like not there's another girl, sijui anaitwa Favor ama nani, akanipata inbox and she told me that I don't know that person anajitaje TikTok and anaitisha watu 10,000 ati kutafutia hostess hizi Europe country.
Post.
Please just be careful. Usipe mtu pesa. 'Cause hata ukimpea hizo 10K ya kutafutia.
Kimbilia, mi husema afadhali utafute mtu akuambie information, anakuambia nipatie hiki nikupatie tu information, lakini I'm not promising to give you this host. Instead of kulipa 400,000 alafu zinapotea hivyo zinakunywa maji kwa sababu you don't have the information. And that's why nasema tukiwa hivi, tukiwa watu 85, ukiona watu wawili wako hapo kwa screen, ile information wamenipea nikaweka hapa kwa akili ni mingi sana, because Eve akona history, akona success story about application ya cruise ship na Mungai yako hapa. So Kama uko hapa na hujafollow hao watu, nimekupea tu dakika moja tu ama mbili ufollow this.
And I've been a nanny too.
You've been a nanny where, if you did not tell me?
I've been a nanny.
In UK.
Hauko serious?
Never.
She has been a nanny in UK.
Uh-uh. US. US, not UK.
Oh,
Ah, US, yeah. Yeah, sorry.
I told you.
yeah. You did not tell me.
Yeah, so
Huh.
I've talked about this hata tukiwa live na Sialo, I talked about this nikiwaambia there's another option of being a nanny in the US under B1 visa. And that actually that's why I'm here with Mungai.
Oh yeah. Oh yeah, nimekumbuka. Nikumbuka the last live tulifanya na Sialo, you talked about something. It's just that my memory sometimes is very short. But so what is, hebu wakumbushe because najua watu wenye wako hapa 92 hawako kwa hiyo live ya Sialo.
Right?
So
Wacha Mungai. No, this live is for Mungai. Wacha tu amalize. Wacha tu Mungai amalize. I'll talk. Wacha tu Mungai amalize.
ni sawa. So Mungai, do you have something else yenye umebakisha ama ungetaka kusema? Because tumeongea about the websites, tumesema kuna hizo website kama nne tano, watu waende wajaribu hizo, na watu wasikimbililie kulipa pesa ukiona kitu inakuitisha pesa mingi, unless ni hiyo 1500 ya kusubscribe, ndio unaweza lipa kwa hiyo website, eh? Lakini hizi vitu zingine watu wasikimbilie.
Yeah.
So, from the websites, is there any other way ama something else you know you want to tell us?
I think not unless maybe you hear it from a friend akuconnect na host. But then for me, like namaliza contract in 2 months. And my host family, they asked me to recommend someone for them.
Oh, okay.
And I'm very sure they didn't ask me for a recommendation because if sikuwapea the best, maybe they could not have asked that from me. And I recommended my sister. So that time I'll try like tell people, ukienda tu mahali, just be nice. Don't like, usitake kucompete na mwenye amekuandika, like amekupea job. Just act like we ni mjinga, but unajua what you're doing. And then again, maybe like let's say for example, kuna agency in Kenya wanakuambia like atakutafutia host. Agency utampea pesa, yes, sikatai, but mimi siko hapa kupiga mtu. Atakuitisha pesa kutafutia host, but hata kusaidia process ya kupata visa, right?
Oh, yeah.
Aya, imagine umepea mtu like let's say 100K, right? Akutafutie host. Aya, alafu uende kwa embassy unyimwe visa. That person will not give you back the money. Uta end up ku lose the money. So why don't you use this information and enda kwa hizo website? And even before, like this is what I'll say, before even going to that website and creating a profile, take your time. Enda YouTube, enda Google, search, angalia.
Paulina amekuuliza swali hapo. Paulina anauliza ako na account is not verified. I don't know. Paulina,
I don't know what she's talking about. Which account, mama?
anaweza kuwa anajaribu kuapply kama aupair because unajua ameniambia sasa hivi kwa mapumziko, so anaweza kuwa she's trying to apply to see what comes with it.
Give it time, Pauline. Give it time.
Paulina.
Give it time, mama. Kuwa patient. So this is what I was trying to say. Before you go to that website and create a profile, take your time. Ebu read it through. What is au pair? What are the requirements? Countries zenye maybe unataka kwenda, ni requirements gani unatakikana? What are you needed to do? Aya, au pair unafaa kufanya kazi gani? Like take your time so that hata ukienda kujaza hiyo profile, it will not be hard for you because at least you'll have an idea in your mind of what you're doing. Then ukienda kujaza tu like, ah, umesikia stori za au pair, unaenda tu kwa profile unaanza kujaza, then unafika mahali unakuwa stranded. You just come here say, "Oh, me I've tried, nimeshindwa." Why? Because you didn't take your time to go read through it and see what it entails. You see? Yeah.
So nataka kukuuliza maswali, niko na maswali mingi kwa akili, lakini wacha nianzie na hii ya umeniambia kuna options nyingi, kuna so many other options you can kuna opportunities mingi sana unaweza chukua ukiwa pale apart from mshahara tu peke yake.
Okay, so like let's say for example, like ukikuja huku kuna vile like host atakulipia shule kusoma their language because it's a program utasoma like, and then again wanakulipianga insurance. Like for me, they pay for my insurance.
Saizi nika get sick, I'll just use my insurance to go be treated. Haya, kama ni weekend, they subscribe my card. Wananiwekeanga pesa kwa subscription card yangu ya kutravel. That is every month, every month, every month.
Unajua umesema it entails. Entails. Nitajaribu kuisema hata mimi. Anyway, that's nice. Really contained. Hata mi kizungu yangu unajua ni ya Muthurwa. Anyway, tuendelee, Mungai. That's nice of that person.
And then pia like let's say for example, the good thing with au pair, ukikuja like you're being hosted by the family, you don't pay rent, you don't buy food. Pia uko na freedom ya kwenda kwenye unataka kwenda, so long as it's your off day. No one is asking you ati, so long as uambie like on weekend sitakuwa, you see, hakuna mwenye atashinda akikuuliza, "Unaenda wapi? Ulienda kufanya nini?" Because you're not